Wanazuiliwa asije kwenye madhabahu. Kumbe shetani anawafunga wengi. Kwa hiyo ukutaka aje? Kwa hiyo hamtoi
Aje kuchukua nini? Aje kuchukua nini huku?
Si amekuja kanisani? Hamtaki aje kanisani? Hamtaki aje kanisani? Sema, hamtaki aje kanisani?
Yaani inatakiwa akae pale nyumbani, apangiwe na mama yake afanye. So huku ndo.
Anatakiwa akakae wapi? Nyumbani. Akafangiwa nini? Akapangiwa kazi. Okay. Kwa nini mnamtesa dada huyu?
Ana akili.
Ana akili.
Ana akili.
Sasa ndio uelewe watu ambao
Yaani katika mtoto mwenye akili ni yeye. Na hatutoi na atarudia.
hapiti la nne.
Hamna kitu anafanya, ni sifuri.
Ni sifuri.
Sifuri. Sifuri.
Sifuri.
Sifuri tu. Hamna hata anajitahidi lakini hamna. Hamna. Enye la tatu amevuka, yani amevuka tu ile basi.
Jamani, mzazi wake yuko wapi?
La tatu kavuka tu ile basi.
Hamtaki. Kwa hiyo mmeona atakwenda kwa mtu mkubwa.
Hatutaki. Amerudia mara nyingi sana.
Amerudia mara nyingi sana.
Sasa hivi angekuwa mbali.
Kwani nyinyi ndio mnamzuia?
Angekuwa na ana akili lakini hamna kitu.
Akili yake mmeweka wapi?
Sifuri.
Chooni.
Sifuri. Chooni.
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 Kwa hiyo huwa anafanya kazi chooni. Ikifika saa ya masomo yeye yuko chooni. Wakiwa
Tena ikifika saa analala.
analala chooni wakiwa wangapi? Ametekwa yeye mwenyewe, wako wengi.
Wako wengi.
Wako wangapi chooni?
Tuko wengi sana.
Wako wangapi?
Wengi sana.
Mko wangapi chooni?
Wengi sana.
Taja idadi. Na chooni mnafanya kazi gani?
Siwezi kutaja idadi.
Mnalima, mnapika chapati.
Tunatumikisha.
Mnatumikisha watu. Mnatumikishaje watu? Mnatumikishaje?
Tunaenda kuwachukua makaburini waje hapo wafanye kazi.
Kwa hiyo mnaenda kuchukua watu waliokufa. Mnakuja mnawaleta hapo wafanye kazi. Kazi gani wanafanya hapo? Wanafanya kazi gani?
Walime kila, yani makazi yote.
Kazi zote.
Yote.
Kwa hiyo huyu dada mmemfanya kuwa mkuu kule au ni nani? Ni malikia au nani?
Malkia.
Mmempa malikia. Kwa anasimamia watu wangapi?
Wengi sana.
Kama idadi mia ngapi? Elfu ngapi?
Yaani
Hey. Mnasafirigi usiku saa ngapi?
saa 8.
Saa 8 usiku. Mnaenda wapi?
Tunaenda kuzimu.
Kuzimu kufanya nini?
Kuwapa watu kazi.
Kwa hiyo mnateka watu usiku mnawapeleka kuzimu. Kuzimu kuna kazi gani na kazi gani?
Yaani kila kitu.
Mojawapo ya kazi kuua watu, kulima, kunywa damu za watu na nini tena?
Kulima. Kila kitu. Kila kitu.
Hehe.
Kwa hiyo ni sifuri.
Kwa hiyo ni sifuri.
Ni sifuri anafanya, anajitahidi lakini sifuri. Hamna kitu chochote anafanya hapo.
Yaani
Bora tu angeacha shule.
bora tu angeacha shule.
Angeacha tu.
Sasa una balaa blue. Unajua umesimama mbele ya nani? Umesimama mbele ya mpako wa mafuta wa Bwana aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuokoa hizi roho. Umeona anavyojua? Umeona anavyojua nguvu ya Mungu ilivyo? Angalia, umeona? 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 Niangalie mimi, niangalie, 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 niangalie nikuonyeshe uwezo nilionao. Mwache, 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 mwache. Mwache. Niangalie mimi. We, usikimbie. We. Angalia, naweka ukuta nyuma yako. Naweka moto nyuma yako. Hakuna kwenda. Unaona? Nimezuia. Unaona? Nimeweka moto nyuma yako. Hakuna kwenda. Msimshike. Msimshike. Hii ni size yangu. Okay. Sasa sikiliza. Siachi. Angalia, nimekusogelea ishara ya moto. Angalia, we, angalia macho yangu. Angalia, niangalie mimi.
Wacha tutapata wapi malkia?
Niangalie mimi. Niangalie mimi.
Malkia tutapata wapi?
Sihitaji kuongea na wewe tena.
Tutapata.
Sihitaji kuongea na wewe tena. Unaona? We, naweka ukuta nyuma yako. Naweka ukuta nyuma yako. Njoo huku. Rudi huku haraka. Tumia huo mwili, jilete mwenyewe. Haya, jilete. Jilete bado. Jilete bado. Jilete huku. Haya, jilete. Jilete tena. Tumia huo mwili, jilete. Haya, chagua kifo cha kufa. Hapa hapo. Chagua kifo cha kufa. Nataka uachie daftari mara moja. Kiti cha umalikia kivunjike. Chooni atoke. Uachie ufahamu wake. Uachie akili yake. Uachie. Wewe unayefanya kazi hii, uliyemteka binti huyu, akifika shuleni analala, hafanikiwi. Akili yako umeweka chooni, umekaa kwenye mwili wake. Mapepo mkiwa saba, nawasha moto kwenye huo mwili, nawasha moto kwenye huo mwili, teketeni huko chooni. Naita hiyo daftari, naita hiyo akili, sifuri mlioandika, nafuta, nafuta. Hebu kila mtu aseme, nafuta sifuri kwenye maisha, nafuta sifuri kwa watoto wangu, nafuta sifuri kwa kaka yangu, kwa mdogo wangu. Futeni kila namba ya sifuri, futa, futa kwa damu.
ya Yesu. Futa, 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 futa. Futa kwenye maisha yako. Sifuri kwenye kuolewa, sifuri kwenye kuoa, sifuri kwenye kujenga, kwenye baraka. Futa, futa. Sema mimi sio namba sifuri, mimi ni namba 1, mimi ni namba 2. Tamka, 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 jitamkie, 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 jitamkie. Fire, fire. Haya, unaona moto? Unaona? Mikono inawaka moto eh? Haya, vua vitu vyako. Vua vyote. Vua vyote. 1, 2, 3. Vua vyote. Malaika pita huko chooni sasa. Sio ubinti wako, mabinti wengi wako, vijana wengi wako chooni, wanatumikishwa. Nasikia harufu ya pipi, harufu ya ubani, hawasomi, wanaingizwa kule na usiku wa maana wanasafirishwa. Haya, vua vitu vyako. Angalia mikono anayopuliza. Angalia. Angalia. Nini? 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 Anaungua? Nini? Nini? Vua, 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 vua. Toa vitu vyako ulivyoweka kwenye mikono. Toa, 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 toa. Haya, toa kwenye kichwa, toa kwenye kichwa, toa kwenye kichwa, toa kwenye kichwa. Ufahamu wenu wote utoke. Toa, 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 toa. Vua kwenye miguu, miguu yenu ambayo haifiki shuleni, miguu ambayo haifiki shuleni, vueni hiyo miguu, vueni, vua, vua. Leo anaondoka na miguu yake ya mamlaka, atakwenda kubeba familia kwao, atakwenda kuwa mtu mkubwa, atakwenda kumsaidia mama yake, atakwenda kurudisha heshima. Ingawa anapita kwa sasa, kupitia huyu mliyemwona atakuwa mtu mkubwa, atakwenda kuinuka. Mwachie miguu yake sasa, mwachie mikono ya elimu, mwachie fahamu zake. Nyosha mikono ni muue. Sasa unakufa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na ya mwisho. Kufa in Jesus name. Amen. Mwanangu nyanyuka, fungua miguu yake. Amka mama. Esther, ulikuwa wapi?
Ndio. Sijui.
Haujui.
Hapana.
Huwa unakaa chooni huwa?
Nikikaa tu nasikia harufu ya, yaani hata nikikaa darasani nasikia kama harufu ya chooni.
Yaani kila saa unasikia harufu ya chooni.
Ndio.
Na ukiingia darasani huwa unajua kusoma?
Najua kusoma, lakini saa mwalimu anaingia darasani kufundisha mimi nalala.
Unahama.
Nalala.
Unalala wewe.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kupata ufahamu wakati mwalimu amemaliza masomo.
Ameshaelekeza kabisa kaondoka. Wengine washamaliza, mimi ndo Ndio.
Ndio unaamka wewe. Uko la ngapi mwanangu?
Sasa hivi ningekuwa darasa la 7, lakini sasa hivi niko la 4.
Yaani ungekuwa la 7.
Ndio.
Sasa hivi uko la 4.
Ndio.
Ni kweli? Niambie maisha ya mtoto anavyorudishwa nyuma kichawi. Usilie mama. Niambie huyo mtoto alivyoathirika hata akija kupata ufahamu. Niambie maisha gani atakuwa nayo ambayo itamfanya awe mtu wa thamani katika dunia ya leo. Ni kiasi gani wachawi wanavyoumiza watu. Mtu angeshamaliza shule liko la ngapi? La 3. Wachawi hawafai. Haya majini hayafai. Nyosha mikono kwa imani, sema kila anayetumia uchawi, kila anayetumia majini, wafuga majini, wapiga ramli, moto unawaka kuanzia sasa hawataishi. Umerudishwa nyuma mara ngapi?
Yaani nimerudishwa kuanzia kutoka la 3 nikapelekwa la kwanza.
Kutoka?
Nimerudishwa kutoka la 3 kupelekwa la kwanza.
Yaani umetolewa mpaka la kwanza.
Ndio.
Mama yake yuko, mzazi wake huyo mtoto yuko hapa? Nahitaji kumsaidia. Niambie anavyoathirika wenzake ambao alianza la kwanza wote wamemaliza shule bado yuko msingi tu. Niambie anavyoumia, anavyofeel moyoni. Na si ajabu mzazi anasema rudisha maana halina akili. Lakini unajua kiasi gani roho gani inafanya kazi. Mtu yuko chooni hayupo, nafsi yake imepelekwa mahali. Mtoto anakuambia akikaa anasikia tu harufu ya choo. Jamani, hebu tumtafuteni Mungu. Na kanisa linatakiwa liwe moto, tuache mambo ya udini, tumwamini Mungu afunue vitu vilivyojificha. Nataka nitangaze anayemtesa mtoto huyu, na hayuko mbali, yuko kwenye anga, na hawamtaki huyu mtoto na hawamtaki mama yake. Naona vita vikali vinavyoendelea kwao. Huyu mtoto atakufa.
Ataishi na atakwenda kuwa mtu mkubwa, na huyu mtoto atakwenda kuwa mbali sana. Ninamtangazia kuanzia leo, hizi roho hazitamweza tena. Ninamtangazia amewashinda maadui na fahamu zake zimeachiliwa. Ninakutangazia fahamu zako zimeachiliwa, nguvu za Mungu ziende pamoja na wewe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuamini kwenye ibada ya leo.
Ninakuamini kwenye ibada ya leo, kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, choo tembea na mimi.
Tena shetani umeniumiza, umenirudisha nyuma mara ya kwanza.
Shetani, umeniumiza, umenirudisha nyuma mara kadha wa kadha. Kuanzia sasa napokea moto.
Kuanzia sasa napotea na kusudi litaonekana ndani yangu, hakuna atakayeiba tena, kwa jina la Yesu.
Lile kusudi la Mungu litaonekana ndani yangu, hakuna atakayeiba tena, kwa jina la Yesu, amen. Mungu asante kwa ajili ya Esther, namweka mikononi mwako sasa. Pokea ufahamu, pokea neema. Ninakutamkia akili ulio nayo ambaye ni nyingi sana irudishwe tangu sasa. Nenda kaongoze darasa, nenda kawe mtu mkubwa sana, kawe namba moja. Imekuwa in Jesus name, amen. Mungu akubariki mwanangu.